Mwananchi akupigie kura, uende ufanye kazi.
Na tukisalia kwenye mada hiyo, viongozi wanaohusishwa na chama cha UDA wamekataa wito wa siasa za kimaeneo, wakisisitiza kuwa wagombea wote wanapaswa kuruhusiwa kuwania nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Wakizungumza katika eneo la Pwani, viongozi hao walisema kuwa mfumo wa kimaeneo unadhoofisha demokrasia na kusisitiza kuwa UDA itatoa tiketi kwa wagombea wote wenye sifa. Walieleza kuwa lengo kuu ni kuhakikisha ushindi wa muhula wa pili kwa Rais William Ruto.
Mtu yoyote anataka yeye kusimama katika ngome za UDA, tumemkaribisha asimame. Hakuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo nazita zao.
Kazi yao kubwa ni matusi, wakiamka ni matusi, mchana ni matusi. Sisi hatutakubali rais wetu atukanwe kila siku. Sisi hatutakubali kwamba kiongozi mmoja au wawili wawe kazi yao ni kuwatenganisha Wakenya, wawe kazi yao ni kuwachochea Wakenya. Wakenya wanahitaji amani.
Nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika.
Kwa hivyo wale wanaotaka kupigania kwa tikiti ya UDA, wadhifa wowote kuanzia governor, senator, wabunge, women rep na ma MCA, wewe pigania upate tikiti ya UDA na ujue sote tutakuwa kwa debe tuking'ang'ania hizo viti.
Hao ni watu ambao hawana urafiki na hii Mombasa, hawana urafiki na hii pwani. Na sisi tunasema jameni, wakija hapa tuwasikize, lakini tusiwapatie kura kabisa.
Waziri wa zamani Ezekiel Machogu ametoa wito kwa kubuniwa tena.